Majamaa hapa hivi ni KAREN. Hii mtaa iko Kuwinda Village, yeah, iko ndani ya KAREN. Na mimi hapa hivi naitwa Kenneth Ochieng, youth leader wa KAREN Ward. Najua wengine tumepatana nao kwa ground na wengine hata walinipatia kura pia, nashukuru. So hapa hivi tuko na Omosh. Omosh pia amekaa mtaani. Amekaa mkucheki venye vijana wanaendelea na venye situation iko. So venye tutafanya sasa hivi tunasimama na youth man. Yeah, mavijana hapo nje mkisikia tu hii story. Sasa tunasimama na youth man. Na huyu youth man manze atasikia story zetu. Mmecheki venye huko nje wasee wanatupromise manze na hakuna kitu inakam. Na round hii hataki mapromise. Na Omosh wana amesema manze hapa shughuli itakuwa rada safi. So manze hapo nje tuweke kwa ballot manze sasa hii tukirauka na turauke mapema na vijana watafute kura. Kwa sababu hatuwezi toa ule msee mwenye ako pale kama huna kura unapiga tu kelele tu huku nje. Kuwa na kura ndikifika hiyo siku tunasimama asubuhi ballot hapo hivyo tunaweka Omosh na kila kitu inakuwa sawa. Otherwise strong, karibuni majamaa.
Asante, asante.
Manze mimi kama mwenyeji wa KAREN nimefurahi sana kwanza kuona Omosh, kukutana na Omosh siku ya kwanza. Na sikuwa namjua hivyo, nilikuwa nadhani yeye ni mtu mkali sana, lakini kimoja nimejua kwake ni mtu ako na huruma sana na anajali maslahi. Na ni mtu anaangalia deep down mpaka mashida zetu. Na nikimwangalia naona ni kijana na unajua lazima tunataka change. Na ndio tupate change lazima kwanza tupige kura. Ndio sasa kura yetu ndio itafanya yani itatuletea change kwetu. Kwa hivyo naomba si wote tupige kura. Ile naweza ambia tu Omosh ni atuambie majina yake kamili, ile hiyo Shadrack nini, sababu watu wengi wanamjua kama Omosh, wanaweza confusika, lakini majina tu mzuri kura atapata, na yeye ndio MC wetu next. Na manze tumefurahi sana. Ukiona mtu anakuja kuangalia kama bado unajua kampeni ziko mbali, lakini ni mtu anatujali mpaka saizi anakuja mpaka kutuangalia kwa ground. Si ni mtu anatujali huyo, si ndio?
Kabisa.
Kwa hivyo na maisha pia tukimpigia kura ni mtu atakuwa anakuja kila siku na kila time kila time kutuangalia, kutuletea manifesto. Umeona vile amepigana sana, amepigana na serikali kubwa, kwa hivyo ni mtu kampeni ni dogo hii kama KAREN, ni mtu anafanya mambo inakuwa tu rahisi rahisi, anatuletea change one time. Hata hiyo kiti naona ni kama ndogo kwake, angeenda MP, lakini ngoja kwanza tumwangalie na hiyo ngoja tumwangalie na hiyo MCA kwanza afanye kazi hapo, ndio sasa tupande.
Ni sawa.
Mimi nimeshukuru sana, nime appreciate sana kwa nini yenu. Asanteni sana.
Asante.
Omosh umekaribishwa wakati wote, huku ni nyumbani. Huku sasa ndio kwako sasa. Kuanzia leo ni MC wa KAREN.
Asante.
Asante eh.
Karibu Moshi, karibu Omosh.
Asante, asante.
Sawa sawa Omosh, hapo sawa.
Haya.
Mheshimiwa wetu tunaye hapa, tupangwingi hapa saa hii. Hata hii mambo ya kupangwa tumechoka.
Haya. I think umesikia venye mandugu zangu wameongea
Hii story ya kupangwa Moshi tumechoka. Si ndio gani?
Ah, tumechoka.
na mimi pia.
Eh.
Hiyo kupangwa tunapangwa hapa eti sasa tutulizwe MCA huku sasa unaweza sema kunaye kweli?
Akuje huku. Tumemaliza yote hiyo.
Alafu sasa sisi kama vijana huyu ndio tunataka huku huyu asubuhi na mapema.
Yeah.
Kijana mwenzetu rika yetu.
Haya, nikimalizia, oh, niko na chairman na yeye ndio youth, yeye ndio youth, tumesema yeye ndio youth leader ya youth leader KAREN Ward.
Youth leader KAREN Ward. Yeah.
Na ukiangalia youth leader, oh, umesikia venye ameongea, na mimi pia almost jakaba 1 hour, oh, sitarudi nyuma, ndasimama na nyinyi, tutatembea door to door tukiomba kura.
Kweli kabisa.
Oh, ukiona for example kazi yenye ndugu yangu amefanya, hii ni kazi yake yenye amefanya ya youth leader ya KAREN. Hakuna talent inafaa talent kama hizi tuna promote. Na youth leader kama hizi inatoka pesa ngapi?
Hii kiti tukishaunda ikuwe hivi huwa tunaipaka rangi.
Yeah.
Alafu ukishapaka rangi unapaka rangi ile yenye customer amerequest kama ni kala yoyote ile, unaona? Na ikishapakwa rangi kwa complete na kila kitu, hii kiti huwa tunauza 10K. 10,000. Bei ya kuongea. One seater ya mtu mmoja huwa tunauza 6,000. Na three seater ya watu watatu huwa tunauza 18K. Na kuna sunflower vases pia tunaunda through plastic. Vases zenye zinapandwa maua. Pia nitawaonyesha karibuni tu hapa, nitawaonyesha Omosh akiendelea, ndio tuendelee zaidi, si ndio? Yeah.
So amesema hii kiti venye iko hivyo, kuja tu kabla uende, kabla uende. Oh, ukitaka hii kiti, oh, fika KAREN, unaweza sema namba yako pia, mtataka kiti.
Namba yangu ni 0792 762294. Narudia tena 0792 762294. Ama kwa mtandao unaweza nipata kwa YouTube. Sana sana deal na YouTube. Najiita Kenneth Ochieng 98.
Utapata mambo yangu hapo, zile vitu zote unataka. Vile nilianza na nini unaweza pata hapo. Then pia Instagram pia ni Kenneth Ochieng 98 na TikTok tunaingia hivi majuzi ama ni aje? Ndio tukue wote line moja na Omosh na tusonge hii Karen, kila mtu ajue kazi gani poa. Hizi viti zina promote environment. Kitu ya kwanza, hizi chupa hazijazi drainage, tunajaribu kuimarisha drainage. Kitu cha pili, vile tunang'ang'ana tupande miti hapa Karen na Nairobi mzima miti zinapandwa. Hizo miti tukikata tuunde viti tutakuwa tunafanya kazi ya bure. Lakini tukipromote kazi kama hii, at least tuanze kununua viti kama hizi kwa hii community yetu, kila kitu kitakuwa sawa, si ndio? Na tutakuwa na environment safi. Otherwise, karibu.
Asante sana venye umesikia venye Ochieng amesema. Oh, Ochieng amepiga mahesabu zake, anaona tukikata miti wa hata zinazalisha haraka, si ndio? Akapiga mahesabu zake, hizi chupa oh, ukiangalia hizi ma drainage kutoka huko hadi huko, unaona hata ni kusafi, hakuna. So kuliko chukue utupe, yani area ni kusafi, anachukua anatengeneza nayo viti na ni strong, hata unaweza si ati sio weak, ni strong.
Unaweza kalia.
Hata tunaweza kaa watatu, uweke tu kwa nyumba, hata utanitengenezea moja, hata mimi nitaenda nao pale Jacaranda nionyeshe kazi yako. So amesema hii kiti yake ni 10,000 bei ya kuongea, sio mzito pia.
Kweli kabisa.
Ukihama unaweka, unaweza hata wezi wakikuja unatoka nayo mbio unaenda na I think hata meza mnatengeneza, si ndio?
Kila kitu inaundwa kutoka mpaka nyumba. Ukiwa na nafasi tunaunda kila kitu na hii chupa.
Mpaka nyumba ukitaka.
Hii ni sample ya kukuonyesha kweli nini chupa inaweza fanya nini. Lakini customer akirequest hata jikoni, hata pande ya parking ya rembeshewe na kila kitu tunafanya na chupa.
So I think kila mtu amechukua namba ya Ochieng. Kama singetembea Karen, singejionea kitu kama hii. So kumbe Karen pia kuna talent za vijana. So tafadhali tafadhali tusimame na Ochieng aendelee na kazi yake.
Ni kweli kabisa.
Asanteni sana.
Hebu picha moja.
Oh, picha.
Hiyo nayo imetoka safi.
Ha?
Haiko sawa, hii itaenda.
You can't say something itaenda.